Naam, karibu mwana michezo.
Naam.
Baba, nipo.
Upo chambuzi wa viwango vya FIFA.
Muda mrefu sana.
Kuna habari gani?
Najua habari zipo moto.
Naona.
Kuna magazeti naona yako fire kweli kweli. So haba. I say leo yapo mengi sana kuzungumzia. Na kiupande wa michezo nikiangalia hasa hapa Bongo mambo ndo yameiva.
Naam. Kumenuga. Swadakta.
Naam, tusipoteze muda. Ndo muda wenyewe huu sasa ambao tunakuangalia kile ambacho tunastahili kukipata ujazana ule.
Naam. Vimejazwa kwenye michezo
Naam, mpenzi mtazamaji wa LADIB TV, huu ni mwanzo na sisi ni wale wachambuzi wako wa magazeti, tunakuletea habari zilizojiri kwenye magazeti za kimchongo, au sio?
kabisa kabisa.
Bwana, mimi ni wako
Umesema?
mchambuzi.
Nikajua ni mchanga.
Mimi ni mchambuzi wako LADIB TV kutoka Nyak City na mwenzangu ni na moja kwa moja twende kwenye magazeti.
Wakaseke
Tunaanza na gazeti la
Mwana Spotenga, Mwana Spoti huko vigogo wa ligi kuu Tanzania bara wamechachavya, wamechachawa, na wiki hii ilikuwa ya moto kweli kweli, walikimbizwa wakakimbizika.
Mwana Sport, anasemaje? Ali Ali waipelekea moto.
Mwana Spotenga, Mwana Spoti anasema Maxi awatoa hofu Yanga, anika kila kitu wazi.
Anasemaje Mwana Sport? Kila kitu akiweka wazi. Unajua Max kama kidudu fulani. Nyama huu Max ana nini?
Ile kongoraize ile ni mchezaji kwanza Tanzania nzima ni kama mchezaji wa kwanza hivi ambaye hawezi kucheza akiwa hajachomekea.
Kongo. Ndio. Alafu anashangaa.
Anachomekea huyu bwana Max Nzengeli, lakini kigogo azitaja pointi 9 kafu. Medeama hapa ana kazi,
Anika kila kitu kidogo, kila kitu hizo pointi tatu kwanza za Medeama.
kila kitu 9 9 3 hizi za kesho kesho hapa.
Ni Medeama.
Medeama
Sasa angalie, unajua Medeama ilivyokaa kama kiama fulani.
kana utofauti kidogo. Sisi tuliosoma sana tukaita meridian.
Alafu Meridian. Okay.
Lakini wana kazi. Kumekucha, kumekucha, Benchika, Benchika,
Kumekucha. Anasemaje Mwana Sport? Unajua ni miongoni mwa watu ambao walikaa sana benchi.
kocha mpya wa Simba jina lake linaitwa Benchi kwanza.
Anasema abeba winga. Abeba winga.
Aipiga bao, huoni kama amewapa apewa miaka 2
Ameipiga bao Yanga.
kwa winga.
Winga gani huyo?
Winga gani hiyo mpaka hawezi kucheza Yanga?
Yaani aipiga bao Yanga hapa pewa na miaka mingine miwili. Hilo bao sijui ilikuwa bao bench.
Kocha mwenyewe ni benchi,
Alafu baada anaipiga bao Yanga.
anapiga bao Yanga na anakuja na mawinga wake.
Sasa najiuliza maswali mara mbili mbili. Yaani hilo bao amelifunga funga vipi?
Amefungaje?
Yaani amelifungaje hilo bao wakati yuko bench?
Unajua, baada ya 5 zile bado akili haijakaa kwenye mstari wa ikweta.
Bado ina mgomo.
Akili bado haijakaa kwenye mstari wa ikweta.
Ina mgomo.
Akili bado haijakaa kwenye mstari wa ikweta. Nipashe mchezo. Nipashe mwanga wa jamii.
Nipashe nasemaje Nipashe?
Come on. Huyu ni kocha wa Yanga.
Gamondi.
Gamondi akubali kwa Al Ahly.
Sasa ipania Medeama.
Auchambua mchezo huku akieleza kwamba Yanga walicheza vizuri, changamoto ilikuwa ni kutumia nafasi walizokuwa wakizipata, kama ile ya Msonda ile.
Kumekucha. Kumekucha.
Msonda alikosa goli jamani.
Anasema Yanga juzi walilazimisha sare ya 1-1. Kwa Al Ahly hawakutaka, walilazimishwa.
Walikuwa forced kwa Kiswahili,
Ni waliwaforce, waliwasukumia mpira, sio kwa force, waliwasukumia mpira kwa nguvu, wakalazimisha.
lazimishwa kukurukakara kwikwi kwa kwenkwe. Gamondi anahamisha majeshi kwa Medeama.
Unajua nini? Yule sasa mwenye benchi lake, Benchika, Atoa sababu za kukosa ushindi.
Subiri kwanza. Majina ya wenzetu wa Arabu. Kitaja kirahisi rahisi unaweza kujikuta umetuka.
Unataifa. Benchika.
Benchika. Lazima umuite kwa heshima bwana.
Benchika. Benchika. Hapana. Benchika.
Benchi ka.
Benchika.
Anasemaje Benchika?
Atoa sababu za Simba kukosa ushindi Botswana.
Ya kweli hayo? Amesemaje?
Na Adamu Fungoko amesema hivi, na Adamu funga mwango.
Anasemaje? Yeah, so dakta.
Sasa sijui sasa maana yake. Hiyo ni kipengele kingine hiyo.
Si Kifaransa hicho kabisa.
Kifaransa funga mwango.
Lakini kwa ufupi Benchika alisema kutoa kutumia nafasi.
Ndio.
Unajua hata kama unapoenda kwenye maisha yako ya kawaida, usipotumia nafasi
Inakuwa ni changamoto kubwa mno, kubwa mno.
ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo Simba walishindwa kutumia nafasi yao kuwafunga wale wanaitwa Jwaneng Galaxy. Lakini
John, sio Juane.
ni Jwaneng.
John Wang.
Usitalie majina yetu ya kule kwetu Botswana.
John Wang Galaxy.
Nawaita makirikiri.
John Wang Galaxy. Yaani ni yule mtu aliyevumbua Galaxy. Galaxy.
Sasa Simba walipata sare kule.
Walitoka walisema sare nyingine ya pili.
Na mwaka ule waliwafunga 2 kwao, wakaja huku mpenzi mtazamaji wakachezea 3-1. Sasa sijajua baada ya sare kule watachezea ngapi huku.
Msichokijua ni kwamba ile sare ya kwanza ilikuwa send off, ya pili kwa ajili ya harusi. Sasa harusi inakaribia, anakaribia za ndani kabisa.
Kwa harusi wakija za ndani kabisa, hawajuane hawafai. Wydad kapigwa kwao,
Najione kwa Simba kubwa.
kamfukunyua.
Simba kubwa.
Wakati wanafikiria Yanga ni ya mwisho kwenye kundi hilo la Al Ahly, kundi la Simba, Wydad ndiye anaburuza mkia.
Ndio.
Mechi ya nyumbani na ugenini, hana hata pointi moja.
Na mpenzi mtazamaji wa LADIB TV, tusiendelee kufukunyua sio tuhusu.
Tuishie hapa hapa,
Tuishie hapo. Wydad anaburuza mkia.
ila tuwakumbushe Desembeka na maisha haya haya,
Ya kweli au ni kopi ya Wydad?
sio Wydad ile inayojua mimi.
Sio. Kama ilivyo ada.
Yes,
Kesho kutwa Mtondogo, usikose kufuatilia LADIB TV wa magazeti. Tupo na tunaendelea, tutaendelea na tutakuja.
tumerejea.
Tutashuhudia zile kopi za Jwen, za Wydad Casablanca, si ndio?
Yeah.
Ambazo zinaburuza mkia.
Tutaanza kuwa tunaposti na msimamo.
Na msimamo tunaweka pale msimamo pwa, alafu tunaongelea, unaona mkia.
Kuna wengine wanaupiga mwingi wako mwishoni.
Tupo au hapo.
Mimi sijui.
Mapenzi naam.
Mimi ni shabiki wa Tanzania, sio Taifa Stars.
Wa Tanzania.
Yes.
Naam, usikose, ni sisi wachambuzi wako wa mchongo wa magazeti, tupo kuletea magazeti. Bye bye.
Asisahau.